Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko Paida, Uganda, West Nile. Hapa tuko katika jengo ambalo kwamba linajengwa lenyewe linaitwa jengo Al-Ghannaul Islamiya, kutabaruku na Ghannai ile iliyokuweko Mambrui, na Mambrui imetabaruku na ile iliyokuweko Tarim.
Karibu.
Hili ni jengo ambalo kwamba litakuwa linasomeshwa masomo ya Al-Ghannai, nahji ya Ghannai ambao kwamba ni nahji ya Alimamu Rahil Al-Ustadh Said Muhammad Al-Bid. Ukisikia Ghannai lazima wasomeshe nahji ya Ustadh Muhammad Sharif Said Al-Bid, kwa kwamba itasimamiwa hili jengo na walimu wa kutoka Mambrui, kuanzia mimi Mutaman na Arif, Ustadh Fadhil, Ustadh Yaqubu, Ustadh Ismaili na walimu wadogo ambao kwamba tuko nao, Ustadh Ahmadi na Ustadh Saidi na walimu wengine ambao kwamba wanaungana na sisi Al-Ghannaul Islamiya chini ya usimamizi na uongozi wa Al-Habib Said Muhsin bin Ali Al-Aidarus. Na hili ni jengo inshallah, Mungu akitupa uwezo tutaweka boarding, watoto wasome hapa, kisha watakuja Mambrui wafanye mtihani wa mwisho wa shahada. Itakuwa hakuna haja kurundika watoto wa Kiuganda kuwaleta Mambrui, watasoma hapa hapa, kisha kule mtihani wa shahada wataletwa, watafanyiwa mtihani wa shahada, au mwalimu atakuja wa kutoka kule aje awafanyie mtihani wa shahada. Itakuwa ni vile vile amesoma Ghannai, kama Ghannai vile vile itakuwa nina itafuata vile vile mipangilio ya Kighannai, na trustee watakuwa ni wale wale wa Ghannai, wale wale.
Ghannai.
Kisha na huku tutategua trustee wake wa kusimamia huku, kama Arua tulivyofanya. Arua trustee wake ni wa Ghannai na wakule tukategua, na hapa ni wa Ghannai na kule tutategua. Inshallah. Mimi Said Musa.
Hii ni neema Mwenyezi Mungu ametusababishia tufike hapa Paida kwa sababu ya roho ya watu wa Paida, kuwa walikuwa wanapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akapenda wale waliotumikia dini hii kwa mahaba. Mungu akawasababishia akawaletea hii neema. Tunawashukuru sana wafadhili wetu na tunawaambia hii ni sadaka jaria yenu mpaka yaumul qiyama inshallah. Kule kwa Bwana Mtume mtaipata zawadi yenu, na hii itaendelea, itazaa nyingine, ghanaa nyingine, na ghanaa nyingine, na ghanaa nyingine. Tuko na injinia wetu hapa, Mungu ambarikie. Sisi mambo yote haya yanafanyika chini ya uongozi wa Said Ishaq al-Mu'taman, mudiri wetu, chairman wetu wa Majmaul Ahbabi, murabbi wetu. Sisi tunamwombea Mungu kila siku ampe afya na siha. Na watu hapa tuko na Majidi. Majidi huyu ni coordinator wa Majmaul Ahbabi hapa Uganda, pamoja na Sheikh Nasr. Wote hawa ni macoordinators, wamefanya kazi kubwa sana na mpaka sasa hivi wanaendelea. Na tuko na ndugu yetu Sheikh Anwar na Sheikh Shirazi hapa, wao pia wamecontribute katika kazi ya kutangaza dini katika sehemu hizi, na Mungu awabarikie, azidi kuwapa nguvu, azidi kutupa nguvu. Huyu hapa awe injinia wa dunia, sio injinia wa faida, awe injinia wa dunia inshallah. Pamoja na ule naibu yake kwa wapi, anaitwa nani? Amati. Na huyu pia Mungu ambarikie, tutamwita Abdallah inshallah. Tutamwita Abdallah inshallah. Mungu abarikie sana. Sawa, hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutamalizia sawa, kwa sababu kesho kutwa itakuwa ndogo ile. Tuone sasa.
Pia ni mbili pale.
Nne juu chini.
Mbili juu chini.
Kwa hivi chini iko ngapi?
Ni mbili.
Mbili. Naona iko room mingi, iko nini nyingine?
Toilet, choo na maofisi.
Maofisi.
Choo na maofisi.
Choo ngapi?
Choo sita sita. Juu chini, chini sita, juu sita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mwenye nasimama mbele yenu ni coordinator ambaye ni Sharifu wamechagua, ni mimi Sheikh Nasr Abdallah na Abdul Majid Abubakar. Hizi ndio coordinator ambaye washarifu wamechagua kuangalia kazi yao hapa Uganda, na pamoja na sisi ni injinia yetu ambaye anafanya kazi ya majengo, na huyu ndio msaidizi yake mwenye injinia amepitia kwa kazi. Zaidi ya kama maneno ya hapa, mpa kwa injinia atasema kwenu inshallah. Injinia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Kazi alhamdulillah tunasonga, japo tulikuwa na mashida mushkil mingi ya materials ya maji pia. Hapa maji hatuna, tunanunua, wanawake wanatusaidia.
Hakuna kisima.
Hakuna kisima.
Inabidi hakuna kisima.
Hakuna kisima, hatuna.
Ile kisima mwenyeko alichimba haifiki nafasi ya maji.
Haifiki chini sana.
Hii ya kwanza ya wale hakuna kisima.
Ile pale naona mlijenga hapa nyuma, hii si kisima hiyo.
Ndio ile, lakini haifiki kwa maji, imekauka.
Ishakauka.
Na material pia vile vile tunatoa, unaona hizo material zote hizo. Max pan, matimba, yote tulikuwa na shida, tunatoa zingine, tunatoa Arua. Arua tunaleta vile hapa sasa cost tunatry to manage cost, balance cost.
Balance ile cost inakuwa
Yeah, tukihari itakuwa ni costly.
taarifu kila kitu.
Yeah, costly. So we are trying our best. Tushirikiane na Majid, tunapush inshallah. Hii ndio mahali tumefika by next week inshallah. Vile tumeelewana na engineer wetu hapa, tuna cast next week inshallah.
Una kasti yote kwa pamoja.
Tuna cast that part of all of it. Maji. Vile amempatia details zake.
Na engineer mwenye alikuwa natusaidia kabisa, yeye ndio na chora hii plan mpaka alipeleka kwa approval nini.
Approve.
Ile wiki ile ile ya kuanza kazi, kuna bodaboda alikuja kumpiga na amefariki mara moja.
Alituacha. Alituacha.
Sasa ndio kwa wakati ile, na huyu ndugu yake vile ni engineer, ndio nikaomba kwa Ali ile alisaidia sisi sana, alipeleka mpaka approval, alikwenda mpaka Kampala kwa approval.
Tumsaidie.
Unajua siku hizi hapa maneno nyingi ya Kampala.
Lazima ufanye approval.
Structural approval.
Sasa wallahi amemaliza kila kitu na amekuja Paida hapa, basi anasema Friday yeye anakuja waanze kazi.
Kuanza kazi.
Ndio Friday ile ile alitoka kwa site ya mwingine baada ya magharibi, bodaboda anakuja kumpiga, basi amefariki mara moja.
Kafariki.
Sasa hii ndio ndugu yake mdogo ndio inaendelea pamoja na Ali.
Msaidie, atusaidie pia. Tunachukua.
Ali nasimamia ndio.
Fanya uzuri. Fanya uzuri.
Alhamdulillah, tuendelee mbele tusonge tuone vile iko.
Tuone. Sasa wanasema next week, unafikiri tutaweza kwenda mpaka lini kumaliza?
Hii class yote by March, by April mimi plan nimalize kitu. By April. Yeah, April ama early May.
Bai
Tukisonga inshallah bila mushkili yote. By early May. Paint finishing kila kitu. Lockups.
Weka lockup.
Tuko na lockups 10.
Ya wapi mnaweka pande gani?
Tumechora pale nyuma pale ile.
kwa barabara huko.
Hapa nyuma.
nini anaweka?
Lockups maduka.
Au kuna maduka pia huko.
Sawa, kwa sababu ya kuweka
Wakfu ya hii.
Wakfu ya
ingizi.
Lakini mimi ngali advise vyoo viongezwe
6 kwa 6 haitoshi.
6 kwa 6
no, hiyo nje inatengeneza nje. Hiyo ya latrine.
natengeneza tena
Sibomoi. Hiyo nje pa latrine nataka kutengeneza niunde vile iko na sisi tank provide pale.
Sisi tumepropose pale chini. Tuanze tunapeleka proposal yetu kwa wazee.
Tuongeze nyingine sio
Tutengeze 10 hapo chini.
choo chini ya ground ndio pita ya pit latrine.
Ile pale kwa sababu isafu na msikiti.
Inshallah. Ya pit latrine. Ya pit latrine.
Pit latrine.
It's okay, it's okay.
Ikiwa ni pit, ikiwa ni nani?
Pit na choo iko nje, ni septic iko nje.
Sawa.
Unaweka na pipe. Hiyo itasaidia.
Ndio tunataka tupate hata kama 10.
To propose inshallah.
10.
Hiyo itasaidia.
Hii 6, hii 6 na 6
6 plus 10.
12 na ile 10 itakuwa 22.
12 na 10.
Itaweza kutusafu.
Itasaidia.
Sababu hapa siku nyingine tunakuwa na wageni, itakuwa taabu tu.
Na kula maji pia inasaidia pit kuweka septic inasaidia, itumie maji mengi pia.
Hakuna.
Sasa hiyo ndio proposal yetu moja. Hii nini?
Hii ni ofisi zote.
Hii yote mpaka kule.
Nne. Juu pia ziko.
Kama hizi nne. Nani yuko wapi?
Majid.
Majidi. Unataka ofisi nne chini, ofisi ile juu ya nini?
Nini, mbona ofisi nyingi?
Sasa hii ndio namna engineer ameplan, yeye ndio tu ameplan hivi.
Yeye ameplan
Mimi ninge propose zile zile badili ya kuwa ofisi tufanye mahali pa watoto kulala.
class.
Ya juu ile karibu ofisi.
Dormitory. Tufanye open hall, open hall.
Open hall.
Ofisi nne tosha chini sasa.
Open hall. Juu
Nne kisha na juu nne.
Nane, ni nyingi sana.
open hall.
Sasa huku juu ile ya juu tufanye proposal, tufanye ni room open dormitory, watoto waweze kulala pale, kwa sababu sisi aibu yetu hapa ni boarding.
Open hall, open hall.
Sawa sawa.
Aibu yetu hapa tupate boarding.
Boarding.
Bila boarding inakuwa sasa
Kwa hivyo kule ile juu tunajenga tu open hall.
open hall itakuwa mzuri, space kubwa sana mpaka
Ni sawa.
Kama naweza kuigawanya kama mara mbili, hall zikawa kama mara mbili au tatu, itakuwa mzuri.
mwisho. Space ya hii haiwezi kugawanyika. Njooni, njooni.
Inaweza kwa juu habibi inagawanyika.
Inagawanyika. Ingia ndani.
Labda rumu mbili ziwe hall ni nani?
Hizi mbili hall, kisha ile nyingine.
Hall. Hizi ni mbili hizi hapa.
Ole holi mbili itakuwa imepatikana.
Ziko zinaenda hivi.
Hizi ndio hizi mpaka ndani.
Na huku
Huko mbili nyingine ndani pia.
Haina, angalia habibi, inabeba wanafunzi na vitanda mfano. Haina weight yoyote. Itabebwa na ile ambayo inakorogea. Hata ukitaka kutoa hapo mpaka hapo unaweza kubeba.
Ndio. Sasa ile kukua weight haina weight, haina matatizo.
Haina shida.
Space, nilikuwa nafikiria space.
Hata hii space haja, unaweza hii space tunaweza ongeza kutoka juu. Hii space unaona hii? Hii corridor hii. Kule juu
Mkafanya yote ikafanya
Itakuwa
tunafanya iwe
itakuwa
yote moja.
yote kuwe moja, sio same.
bora zaidi. Mimi nilikuwa nafikiria space, sio weight.
Space
Alafu fanya kabisa kwa akili harvest rainwater, kwa sababu kisima hakuna like that.
even like you did Arua. Arua, that what you did. We are planning on that one.
Au tafute tanki tu ya maji 10,000 ukiweka mara mbili,
Tunachimba kwa tujenga concrete ndogo ya tank.
unaweka chini.
Ya chini. The same harvest.
Tumehama kwenye chini siku hizi.
Tuweka juu.
Tunaweka juu kwa sababu chini ikiharibika kitu halas, ikipata bust halas.
No, tunajenga concrete kama ile tumejenga Arua.
Nafahamu, lakini siku hizi kule
Tunapamba.
Wanajenga ya simiti sio ya pipe.
Yes, mate.
nafahamu sana habibi, manake ile connection ya pipe ikifanyika kitu kule chini umepoteza hiyo maji. Lakini sawa tu,
Sawa basi. Wacha tuone
Hii ni advice
angalia tu.
mpaka tanki ya.
nzuri. Tutaangalia.
Na vile kuna Sharif vile nafanya kule juu choo.
22,000 tu, tangi zile za
Kiweka tangi mbili.
Pale
20,000 tu,
Tuko mbali.
kwa choo pale.
Sasa hivi wao wanazo tano mbili pale, ongeze 20.
Kule nyisho kuna roof kule juu. Tumeamua tutoe roof tuweke tanks kule juu.
Wako mbali. Siku hizi sisi tuna ile
Juu ya ile roof.
Juu ya ile roof.
Sawa?
21,000 kubwa vyote.
Kuko jenga roof tanks kando juu ya ile roof sasa, juu ya roof ile tuweke
Ijengwe juu ya roof ile juu. Si ile roof utaweka concrete.
Kwa sababu ya wanafunzi lazima uwe na maji.
concrete ya. Juu yake tuweke concrete, tuweke tanks.
Waweke juu yake.
Thanks.
Kama vile tufanya Ghanai
Juu kabisa juu ya roof hiyo.
Kama vile maghanacho mampoyo.
Ama tanks zetu tuweke juu.
yote iko juu.
Usiweke mimi lakini naku advise usiweke ya 20,000 moja kwa moja.
Mimi naona yake
5,000 liters. 10 10.
10,000 10,000.
10,000, 10,000. Two. That's 20,000 liters.
10. Usiweke tangi moja kubwa
Tuweke moja, tuweke 5 5 kwa tunajenga 5 5.
na 5 ndogo, fanya 10 10 10.
Tuweke 10 10.
Kuna wanafunzi sio?